Wapendwa wana taifa la Mungu, ni siku nyingine tena tunapowaleteni habari njema, tafakari ya neno la Mungu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku chache ambazo zimepita tulipowaleteni tafakari. Tafakari hii ambayo naileta kwenu ni tafakari ya Dominika ya 5 ya mwaka B wa Kanisa, na ninachopenda kuwashirikisha katika tafakari hii ni juu ya mateso, ni juu ya mateso. Hasa nimejikita kwenye mateso kutokana na kwamba somo la kwanza linamwonyesha huyu Ayubu, mtu wa Agano la Kale ambaye alipatwa na mateso mengi. Nadhani wengi tunafahamu simulizi juu ya huyu Ayubu. Ayubu alikuwa na afya njema, alikuwa na familia yake, alikuwa na mifugo mingi sana, alikuwa mtu tajiri. Lakini ukisoma kile kitabu cha Ayubu ni kwamba aliugua, afya yake ikawa mbaya sana, mali zake zote, mifugo ikafa, kila kitu, mpaka kabaki hana kitu chochote. Na kadiri ya msimamo wa Agano la Kale na jinsi watu wa kale walivyokuwa, wa Agano la Kale walivyokuwa nafikiri na kuamini, ni kwamba mtu kama unapata mateso, mtu kama una shida mbalimbali katika maisha, hiyo itakuwa pengine ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe hata wale marafiki zake walimjia, wanamwambia Ayubu, wanasema, vipi, umefanya nini? Hebu jitafakari maisha yako, utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu mahali. Mpaka wakafikia mahali wengine wakasema hata basi mwasi Mwenyezi Mungu. Lakini Ayubu alisimama wima katika mateso yake makali. Ukisoma kitabu hicho jitahidi, kama hujakisoma ukisome. Alivumilia mpaka mwisho. Na baada ya kufika pale mwisho, Mungu alimrudishia mara mbili ya vile vitu alivyokuwa navyo, ikiwemo na afya yake njema pamoja na familia yake. Sasa katika kitabu cha Ayubu kwa mfano leo tunaona tutasoma sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 4 na aya ya 6 mpaka ya 7. Kwa nini mateso maishani mwetu? Kwa mfano hapa na Ayubu nikisoma maandishi machache kwenye somo hili, Ayubu anasema hivi. Ayubu alianza kusema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake, na vivyo hivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu. Unaona anavyolalamika. Vivyo hivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu. Aliona mateso yale ni ubatili, aliona basi maisha kwake ni giza. Naendelea kusoma. Nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema, nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Unaona mateso aliyokuwa ameyapata, hata kitandani usiku halali vizuri, anajitupa huku na huku kutokana na mateso yale aliyokuwa anayapata. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Amekosa matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Anasema hata jicho lake, macho yake hayataona mema tena. Hii ni sehemu ya mateso aliyokuwa anajaribu kusimulia huyu mwandishi wa kitabu cha Ayubu. Sasa mimi pengine bila kujikita zaidi katika mambo ya kinadharia na kadhalika, ningependa kutafakari juu ya mateso. Na kutafakari juu ya mateso pengine naweza nikasema ni sawa na kutafakari juu ya mapendo. Ni vitu ambavyo tumevizoea na kuvipatia majibu wakati mwingine, hasa swala kama la mateso ni vigumu sana. Kama nilivyosema, mapendo ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kusema kwamba utakiongelea, utaanzia wapi, utaishia wapi. Lakini vile vile hata mateso. Lakini kwa mateso changamoto yake ni kwamba ni moja kubwa sana. Wakati mwingine tunapata mateso na kujua chanzo chake ni nini au sababu yake ni nini, Kuna ambao tunapata jibu moja kwa moja. Lakini sasa pale ambapo tunajiuliza kwa nini hayo mateso yaje kwangu yasiende kwa mwingine, au kwa nini kama ni mtu amenisababishia, au yale mateso ambayo hatujui yametoka wapi, kwa nini mimi yanipate mimi? Na tuna ushuhuda mwingi. Wewe pia katika maisha yako inawezekana umeshapata mateso ya hapa na pale. Kila mtu ana mateso yake, na pengine tunapokutana na kusalimiana tunasema habari yako, unasema nzuri, na mimi nasema nzuri, kwa sababu hatuwezi tukaenda tunamwambia kila mtu yale yanayotusibu katika maisha yetu ya kila siku. Sasa ukiangalia leo nimeona nijikite kasehemu kadogo tu kwa sababu ya muda wetu, pengine niangalie watu sisi binadamu jinsi tulivyo. Tunapopatwa na mateso, namna tunavyoyapokea, naweza nikasema tunaweza tukaweka watu katika makundi mawili. Kuna watu ambao wakipata mateso unaona bado watu hao wako chanya. Watu hao wanaona mateso kwamba okay, ni msalaba wangu, ngoja niupokee, na wanavumilia mateso. Yaani hukuta hata wanalalamika. Hilo ni kundi moja. Lakini lipo kundi la pili ambalo wakipata mateso, kwanza ni ulalamishi mkubwa sana. Kwa nini mateso yaje kwangu? Nani ameniletea mateso? Basi wanalaumu na kulaumu na kulaani, hata wakati mwingine wanafikia point hata ya kusema kwamba Mungu hapana, hayumo katika maisha yangu, mpaka wanaweza hata kutaka kukufuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amenisababishia haya, Mungu si kitu mbele yangu. Haya ni makundi mawili. Tukianza na kundi la kwanza la watu ambao wanapata mateso, au tunapopata mateso tunayaona mateso hayo ni chanya. Kwanza ni kitu kizuri sana. Nikianza na upande huo ambao pengine kuhubiri ni rahisi, ni kwamba kwanza kabisa ni vigumu kuhubiri juu ya Ukristo bila kuweka mateso, na ni kwa sababu moja, huwezi ukahubiri juu ya Ukristo bila kumwongelea Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo katika njia aliyoitumia ili kutukomboa alipitia mateso. Mateso kwanza, hata alipozaliwa alizaliwa kwa shida, katika mazingira magumu, si mahali pazuri, kwenye holi ya kulishia ng'ombe. Aya, mara alipoanza hata kuhubiri neno, alipozaliwa pale kwanza Herode alitaka kumuua akamkosa kosa, mpaka ikabidi wazazi wake Bikira Maria na Yosefu akimbilie Misri. Lakini hata alipoanza kuhubiri neno la Mungu alikataliwa na watu. Lakini mwisho wa mwisho pale injili ilipokuwa imekolea vizuri, Yesu amehubiri takriban miaka 3, walimshika wakamtesa mateso makali, akapigwa sana mpaka akatoka damu na kadhalika, alafu akampeleka kifo cha msalabani akafa. Lakini hayo mateso yakuwa ushindi. Ushindi ilikuwa ni kwamba kufufuka, akatukomboa. Kwa hiyo Yesu alitukomboa kimsingi kwa njia hiyo ya mateso. Ninachotaka kusema ni hiki kitu kimoja. Mateso yetu tunayokuwa tunayapata, tukiyageuzia upande wa pili kwamba na mimi nashiriki mateso haya kama sehemu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kinakuwa kitu ambacho ni rahisi sana, na hivyo hata pengine mateso yetu yanapungua. Lakini hapo ni kwa Kristo. Lakini hata kama si Mkristo, pengine hata mateso yale unayokuwa unayapata ukiyapatia mtazamo uliochanya, hata mateso haya yanapungua. Nakumbuka mfano kama Mandela. Mandela aliteswa kwa miaka takriban 26 akiwa kifungoni, lakini pamoja na mateso ya kifungoni, kuvunja mawe, mateso yote aliyoyapata yote ya kisaikolojia, ya kimwili, alikuwa na lengo moja kwamba siku moja nitawakomboa watu wa Afrika ya Kusini, na hiyo ilimfanya aweze kuwa mtu wa matumaini daima. Lakini napoongea sasa kwa upande wetu sisi kama Wakristo, tukiyapa mateso kama sehemu ya kushiriki mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, basi hapo tutapata maana ya mateso hayo, na hiyo itatufanya tusonge mbele na tuendelee katika imani yetu. Lakini kitu cha pili ambacho naweza nikasema, mateso kwa mtu ambaye anayapatia msimamo chanya, basi inakuwa ni sehemu ya kutufanya sisi tufanye uinjilishaji pengine. Ndiyo, mnakumbuka yule mtu ambaye alikuwa amezaliwa kipofu, Amezaliwa kipofu tangu tumboni mwa mama yake. Watu wakawa wanamuuliza kwa nini mateso haya, labda amefanya madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wale walimu wa sheria na kadhalika wanauliza, lakini Yesu alifika mahali katika simulizi lolote akasema si kwamba huyu mtu amefanya kitu chochote kibaya, ila utukufu wa Mungu upate kuonekana kupitia yeye. Na kweli ilikuwa kupitia yeye Bwana wetu Yesu Kristo akaweza kujulikana, kwa sababu pale yule mtu alipoponywa alimpa Mungu utukufu na akaendelea kumtangaza Kristo kwamba ndiye aliyemponya na kwamba Kristo basi ni mtu wa pekee, ni nabii katika maisha yake. Akaendelea kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi tunaposhiriki katika mateso ni njia mojawapo ya kumtangaza Kristo. Lakini zaidi na zaidi, zaidi na zaidi, Mama Teresa aliwahi kuongea akasema hivi kwamba tuwashukuru sana hao maskini na watu wenye kuteseka tunaowahudumia. Au Mama Teresa anaongelea yeye mwenyewe pamoja na masista wake, kwa sababu akasema ni kupitia wao sisi tunapata kwenda mbinguni. Na kweli Mama Teresa amepata kuwa mtakatifu na sasa hivi yuko mbinguni anatuombea, kutokana na kwamba amewahudumia wale watu waliokuwa wanateseka. Yaani watu waliokuwa wanateseka ulikuwa ndio uwanja wake wa kufanya uinjilishaji. Na kwa kufanya hivyo Yesu akajulikana, naye akapata fursa ya kupanda ngazi kwenda mbinguni. Kumbe naona mateso ukiyapa sura ambayo ni chanya, ni nafasi ya kipekee hata ya kutufanya sisi tuweze kwenda mbinguni, kwake yule anayeteseka, lakini vile vile hata kwa yule mtu anayejaribu kumsaidia yule anayeteseka. Lakini vile vile hata Mtume Paulo aliwahi kuongea akasema kwamba na yashirika ya mateso kama sehemu ya kukamilisha au pale palipopungua tuseme katika mateso ya Yesu, mimi ninapofanya hivyo na mimi nafanya hivyo kama sehemu ya kukamilisha yale mateso katika ukombozi wetu. Kwa na sisi tunaposhirika hayo mateso tukiyapa muono chanya, maana yake na sisi kwa namna moja au nyingine ni kama tunajaziliza, ni kana kwamba mateso ya Kristo basi tunayaongezea sasa pale alipofikia Yesu, na sisi tunashiriki katika ukombozi wetu sisi binadamu. Na kweli tuwe na mtazamo chanya katika mateso. Mateso yanaumiza, mateso si kitu ambacho kila mtu anakitamani, wote hatutamani mateso, lakini niseme kwamba haiwezekani kwamba tukaishi bila mateso. Nenda kwa mtu yote, kama hujapata mateso basi sitaki kusema kwamba basi utayapata, hapana. Lakini kwa namna moja au nyingine katika maisha yetu tunapoanza hapa duniani mpaka tunapomaliza maisha yetu hapa duniani, lazima kwa namna moja tutapata mateso, japo mateso uzito wake unatofautiana kutokana basi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Sasa pengine hiyo ni rahisi zaidi kuiongelea, lakini njia nyingine inayokuwa ngumu kuiongelea ni kwa yule mtu, au pengine unaponisikiliza wewe, inawezekana umekata tamaa katika mateso yako. Tunapokata tamaa ni fungu la pili la watu ambao kama nilivyoelezea, ambao tunaona basi ni giza na kadhalika. Lakini ninachoweza kusema watu hao sasa tufanye nini? Kwangu mimi kitu cha kwanza ambacho naweza nikakisema, kama tunaishi na mtu ambaye amekata tamaa katika mateso yake na pengine haoni nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake, ama huoni nuru ya aina yote au huoni matumaini, kwangu mimi hatua ya kwanza ya mtu huyo, sisi ambao tuko karibu naye, sisi ambao tunaweza tukafika kwake, naomba tushirikiane naye katika mateso hayo. Tunapomhudumia kama Mama Teresa alivyokuwa anahudumia maskini na sasa hivi masista wake wanavyowahudumia maskini na watu walio na shida, au katika familia zetu tunapopata watu hao tukawa karibu nao, ni njia mojawapo ya kumpatia huyo mtu matumaini. Matumaini ni njia moja nzuri sana. Kuna shirika moja la masista ambalo pengine si lazima nilitaje, ambao wana utamaduni mmoja mzuri sana. Sista wao anapougua na akaanza kukosa nguvu, pengine wakaona sasa hapa yuko katika wakati mgumu, ni kipindi ambacho wanakuwa naye karibu kuliko wakati mwingine wowote ule. Na kimsingi inapofikia wakati, kwa mfano, wakaona hapa pengine haiwezi kapita siku moja mbili au tatu au pengine hata wiki, wanakuwa karibu naye. Na kimsingi walivyonisimulia ni kwamba hakuna sista wao ambaye amewahi kufariki wakiwa hawapo karibu naye. Kumbe wanapomwona dakika zake zimekaribia, siku zimekaribia, watakuwa karibu naye, wanasali sala zote, watasali wanazozijua, pengine watarudia nadhiri badala yake, pengine watasali sijui litania za aina gani, sala zote unazozifahamu. Na yule mtu ni kama anakufa wakiwa pamoja naye. Namna hiyo, huyo mtu hata kama amekosa matumaini, anaweza kuanza kupata matumaini mapya. Na ndugu zangu, tuombeane katika hili. Mtu unaweza ukawa umeishi Ukristo wako vizuri, mtu unaweza ukawa umemkumbatia Mwenyezi Mungu, lakini yakaja mateso, ukakuta labda siku yako ya mwisho au mwezi wako wa mwisho wa kumaliza maisha yako hapa duniani, ukakuta pengine mateso yakakufanya umwache Mwenyezi Mungu katika mateso yako. Lakini kitu kingine ambacho mimi kinanipa matumaini kwetu, pengine tunapopatwa na mateso, hasa wale ambao tunakuwa hasi katika mateso, ni kwamba mateso haya yana mwisho. Haiwezekani kwamba maisha yote yawe mateso. Kuna mateso yanakuwa ni ya muda, unaweza ukaugua ukapona, unaweza ukawa katika hali fulani mateso yakaondoka, na kama yatakuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kaenda nayo mateso mpaka ukamaliza maisha hapa duniani, basi na penyewe ni muda, ni muda, kwa sababu maisha hapa duniani yenyewe tutayamaliza. Kwa hiyo hicho kitu kiwe cha kutupa matumaini. Lakini kwa upande hata wetu ndugu waamini, hata wachungaji, mapadre wenzangu, kumekuwa na kautamaduni pengine, mfano nikianza kama na mapadre, pengine tunapowatembelea wagonjwa, watu wenye mateso, maelekeo ni kwamba tunawahudumia wale watu wanaosemekana kwamba wanapokea masakramenti. Ni kweli ni kitu ambacho ni kizuri sana. Pengine tungeliongeza utaratibu kwa wale wanaokuwa wengi, kuwatembelea, kuwainua, kuwaombea hata wale watu ambao hawapokei masakramenti. Viongozi wetu utakuta wanatupeleka kwa wanaopokea masakramenti, wale watu ambao ni wagonjwa, wanaoteseka. Mara chache mimi nimepelekwa kwa wale watu ambao wanaumia, wana mateso, ambao ni Wakristo, lakini pengine wamesahau kuyaishi maisha yao ya Ukristo au wameamua kuyakana. Tunapowaendea hao, inaweza ikawa hatua mojawapo ya mtu huyo kumpokea tena Bwana na akawa chanya juu ya maisha yake ya Ukristo. Kwa hiyo tunaweza tukasema mengi kuhusu haya mateso, lakini kwa leo pengine inaweza ikatosha. Lakini malizia kwa kitu kimoja kikubwa, nalo ni somo la Injili. Somo la Injili ya leo linatoka Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 29 mpaka 39, ambapo Yesu anawatoka kwenye sinagogi pamoja na wafuasi wake, wanafika kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohane. Na pale ndani wanamkuta mama mkwe wa Simoni ambaye alikuwa yuko kitandani ana homa kali. Na pale Yesu anamkaribia, anamuinua kwa kumshika mkono, na homa ile inamwacha, na yule mama mkwe wa Petro anaanza kuwatumikia. Na ilipokuwa jioni tena, ilibidi aondoke hapo akaenda sehemu zingine, wakamletea wagonjwa wengi, akawa anawaponya. Unaona, Yesu amekuja kutuhubiria neno la Mungu. Yesu amekuja kutuondolea mateso yetu, kama ni magonjwa, kama ni mapepo, kama ni pepo wabaya na kadhalika. Hivyo vyote vyote vibaya ni sehemu ya utume wa Yesu aliyotujia. Kwa mateso yetu yawe ya ugonjwa, yawe ya mahusiano mabaya na watu labda wanatutesa, yawe fikiria mateso yote ambayo pengine unaweza kuona yapata au kama hujapata wengine wanayapata. Hebu yote yale tumpelekee Bwana wetu Yesu Kristo. Kama wale mitume walivyosema, Bwana twende. Petro anamwambia labda Yesu, twende ukamponye mama mkwe, na sisi tumwambie Yesu, njoo katika maisha yangu, njoo niponye. Na Yesu ana namna ya kuponya. La msingi tuwe na imani naye. Na nichukue nafasi kwa namna ya pekee Jumapili ya leo na pengine kwa wiki nzima, tuwakumbuke na kuombea wale watu wenye mateso, tuombeane tuweze kuishi kwa amani. Nikutakie neema na baraka katika mateso pengine ambayo utakuwa nayo, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Mkuu wa chuo cha ufundi Igange Padri Fabian Mkama anawatangazia nafasi za masomo ya ufundi kama vile ushonaji, ufundi seremala, uchomeleaji, ufundi umeme na kozi za kompyuta kwa jinsia zote kwa wanafunzi wa kike na wa kiume waliohitimu darasa la saba na hawakupata nafasi ya hatua inayofuata, waliofeli kidato cha nne na ambao hawakupata nafasi ya kusoma shule ya msingi au sekondari. Chuo cha ufundi Igange kinatoa kozi za muda mrefu na muda mfupi. Chuo cha ufundi Igange ni cha bweni, ada zake ni nafuu sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na meneja wa shule kwa simu namba 0765 926 906. Ewe mzazi ama mlezi, mlete mwanao apate elimu ya ufundi kwa manufaa ya maisha yake. Nyote mnakaribishwa.